Kilichojengwa, afisa mdhamini, kwamba watu hawajakaa site meeting kujua evaluation.
Naam.
Kwanza hichi kitu ni kosa, ni kosa, kwa sababu lazima kila stage watu wakae, na kule kuna plani ambayo mmeweka kukaa site meeting, si mmefanya hicho kitu, eh?
Ni changamoto.
Mnasema kwamba kuna mikutano mingapi ya site meeting, tunakwenda kwenye site na mnamwalika nani, kama ni kumwalika, lakini wajumbe wawepo. Halijafanywa mpaka stage hii. Kweli tuko serious kweli? Yaani stage hii hakujakaliwa site meeting hata moja, eh? Haiwezekani. Na ndio maana wakawa wanajenga very slow, kwa sababu wao wenyewe wanafanya wao wenyewe, wanajua wanachokifanya wao wenyewe, serikali hakuna kinachoendelea, haiwezekani. Afisa mdhamini, nafikiria kwamba mimi sikucomplain sana, mratibu, hii kazi ni ya kwako.
Naam.
Hili jengo likimaliza linakabidhiwa Wizara ya Elimu.
Sawa mheshimiwa. Ndio.
Kama wanafanya hivi sivyo,
Tutalifuatia.
lazima vikao vya site meeting vikaliwe na watu wakague, wajiridhishe. Miongoni mwao ni hilo tofali alilosema. Kiwango cha kwanza, step ya kwanza mnasema tumepima. Step ya pili pengine kaenda kuchukua tu. Hakuweza kujiridhisha kwa sababu hapana mtu ambaye anafanya supervision.
Tutajitahidi mheshimiwa.
Haya ndio wanaokuja kunikuta mie, wakuja viongozi wa kitaifa, kukija Mwenge, mradi umepigwa ule, kapigwa ule.
Tutajitahidi.
Sijapigwa mie, sie ndio tunaofanya hivi vitu.
Sawa sawa.
Lazima tuwe makini kwenye uadilifu na usimamiaji wa shughuli zetu.
Asante.
Kama Engineer Mtara hamuji, muhakikishe kwenye site muko.
Tunakuja.
Sasa mnakuja, mbona kuna masuala kama hayo?
Visit tunakuja. Tunakuja mheshimiwa.
Umefeli. Kwa sababu wewe kama ni mkandarasi huwezi kufanya kazi bila ya site meeting. Lazima ufanye hicho kitu. Eh?
Sawa mkuu, tutarekebisha hilo.
Sasa hii ushamtia hasara wewe mwenzako. Si matofali tushakataa hayo. Na uende pale Kinyasini uulize na wale wanachukua matofali wapi, na wewe uangalie. Tena umesema hii unachukua kwa shilingi 2200.
Ndio, kutokana na ubora wa tofali yenyewe.
Eh. Sasa halina ubora. Ndio ushaiona situation ile. Wewe si umeona pale chini? Au leo wamekuchomekea tu tofali?
Of course sijajua hiyo part yangu kwa sababu Sawa sawa sawa.
Kama wamekuchomekea tujue. Pengine binadamu huwezi kujua. Kama wamekuchomekea tujue. Je, wamekuchomekea hilo tofali?
Itabidi tufuatilie kwenye production kwa sababu siku tunapoenda kuyachukua na test result ilivyoonyesha yalikuwa vizuri.
Basi Engineer Mtara, umeona matofali?
Tutafanya.
Wewe ukiniambia kama umeridhika nayo na mimi nitaridhika kwa sababu wewe ndio engineer wa serikali. Wewe umeridhika nayo hayo?
Mimi ninavyosema tumefanya test ya
Wewe uko tayari kulipua?
hatuko tayari.
Je, tofali wewe umeridhika nalo?
Mheshimiwa, hapo kuna haja ya kujiridhisha. Tutachukua tukafanyie test Jumatatu.
Hili je, umeridhika nalo hili hapa? Haya hapa tulioyavunja umeridhika nayo?
Yake yako.
Eh. Naam.
Hii ni swali.
Eh? Wewe kijana nikuulize, wewe umeridhika nayo ile tofali unalojengea?
Kwa mujibu wa vipimo kama nilivyosema mara ya kwanza,
No, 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 no. Nakuuliza hicho viwango ndio tushafeli huko. Ili lililovunjwa hapa.
saa mkuu, samani, na ndio maana
Akuja.
Ili umeridhika nalo? Nakuuliza hili tu.
kujiridhisha zaidi kama injinia alivyosema, itabidi tuingie maabara ili tupate majibu.
Huko nishafahamu. Je, wewe hili hapa lilovunjwa?